Natumai hujambo na karibu mtazamaji wa Stalin African Network katika mfululizo wa matukio na taarifa mbalimbali kuhusu mapigano ya waasi wa M23 katika mji wa Goma nchini DRC Congo, mashariki mwa Congo. Mapigano yazidi kupamba moto mjini Goma nchini Demokrasia ya Congo. Zaidi ya watu 700 wameuawa na 2800 wajeruhiwa ndani ya siku 7. Bonyeza neno subscribe ili uendelee kupata mfululizo wa matukio mbalimbali kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mgogoro unaoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC umeshika kasi, ambapo Umoja wa Mataifa umeripoti vifo vya zaidi ya watu 700 na majeruhi 2800 ndani ya siku 7 pekee. Mapigano makali katika jiji la Goma tangu Januari 26, waasi wa M23 wanaoungwa mkono na taifa la Rwanda wameuteka mji wa Goma ambao ni mkubwa na makao makuu ya jimbo la Kivu Kaskazini mashariki mwa DRC na wanasonga kuelekea mji wa Bukavu. Serikali imeimarisha ulinzi wake na raia, huku raia wakijitolea wakishiriki katika mapambano makali yanayoendelea katika mashariki ya Kongo.
Parce que ça fait longtemps que vraiment nous souffrons. Nous souffrons longtemps par les agresseurs qui sont nos voisins et aussi par les complots internationaux.
Mgogoro wa kibinadamu unazidi kuwa mbaya zaidi, kwani chakula, maji na vifaa vya matibabu vinaendelea kupungua, huku idadi ya majeruhi ikizidi kuongezeka, na vivyo hivyo Shirika la Afya Duniani likihofia zaidi milipuko ya magonjwa kuongezeka zaidi kutokana na uhaba wa maji safi ya kunywa.
Nous sommes là pour défendre ces patries jusqu'à la mort. Parce que ça fait longtemps que vraiment nous souffrons. Nous souffrons longtemps par les agresseurs qui sont nos voisins et aussi par les complots internationaux.
Mimi ni Second Born kutoka The Stalin African Network.
Nous sommes là pour défendre ces patries jusqu'à la mort.
Bonyeza neno subscribe uwe wa kwanza kupata matukio mbalimbali yanayoendelea katika mzozo huu wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia.